Lose the grip. Fungua anga yako. Fungua. Fire.
Mlete huko. Usigonge mtu. Lete huko.
Fire is upon you. Fire. In the name of Jesus. Fire. Fungua.
Angalia asigonge mama huyu. Mlete huko.
Fire is upon you. Fire. Fungua.
Peleka kule mbele.
Fire. Mwache.
Endelea kuomba usinyamaze.
Fire. Fire. Fungua. Come out. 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 Mwache. Huo ni moto. Fungua. Fungua. Fungua kabisa. Fungua. Luka. Mwache. Mwache. Fire. Come out. Lose the grip. Come out in the name of Jesus. I command you in Jesus' mighty name. Mwache. Mwache. Fire. Mwache.
Mshika, shua na nguvu kabisa. Shua na nguvu. Shua na nguvu. Huo ni moto.
Kwa jina la Yesu navunja huo ufalme. Out. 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 Breakthrough kwa maisha yako. Breakthrough. Out. Funguliwa. Mwache. Mighty name of Jesus. Lose it. Achilia hatima yako. Lose his destiny.
Tulikuwa tumeota na yeye, tuko kama mahali kule tumetoka nyumbani. Sasa tunaenda na nitangulia. So instead of nimuone akiwa mkubwa hivyo, namuona akiwa mdogo, anaenda anaenda anaenda.
Hatima yako irudi. Mungu akurejeshea hatima kilichoondolewa. Father, may you restore him. Restore. Be restored.
In the name of Jesus, be restored.
Power of the Holy Spirit. And may the breath of life be upon you. No more. Enda ushangazwe na Mungu. Shangazwa. Shangazwa na Mungu. Be surprised by God. Kwa mkono nimekuwekelea uvunje.
Kila nira, kila nira ivunjike. Every kind of yoke be broken. Be broken.
I command you,
Lose the grip.
Every forces of death, roho ya mauti ishiwa na nguvu. Dead spirit, I command you, lose the grip. Kifo, kifo, mwache kifo, kifo mwache.
Kifo, roho ya mauti. Loose. I command you down on the floor in Jesus' name. Down on the floor. Jesus' name. No death
shall exist.
Mwache.
Lete.
Out. Mwache.
Kila laana iliyofunga hii boma,
Kila madhabahu za uchawi, ulevi, toka kwa hii boma, toka kwa hii jamii.
Roho ya ulevi, geuze, geuze. Haya.
Toa ulevi, toa ulevi, toa ulevi kwa familia, toa.
I say out.
Leta juu, hivi. Juu, sio karibu.
Fire. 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 In Jesus' mighty name, I command you, lose the grip. You devil. Mwache mume wake. Mwache. Mwache. Mwachilie. Mwachilie mume wake. Mwachilie mume wake. Mwachilie. Mwachilie mume wake. I set his husband free in Jesus' name.
Father, remember, remember. Kwa nini hauna amani? Twende moja kwa moja. Kwa nini hauna amani? Kwa nini hauna amani? Eh? Shida nini? Eh?
Mtoto
Mtoto wako ana nini?
moyo wake
Moyo wake umefura. Yuko wapi? Mtoto wako yuko wapi? Moyo wake umefura. Yuko wapi? Mtoto huyo umefura alafu na nini? Uko na shida. Aliambiwa na daktari. Uko na hizo document. Ziko wapi? Sasa mbona hukuja nazo? Si ulikuwa unamleta kwa maombi? Unakuja na document zake za daktari. Ndio tujue ni nini tunaombea ile hakikisho. Sasa hii hatutaamini vizuri, lakini tutaomba tu. Jumapili ukuja nazo asubuhi. Nizio mnikumbushe sasa. Akija huyo, kumbushe nione huyu mtoto. Ana shimo. Daktari alisema ana shimo. Hebu mweke vizuri aonekane. Kai. Alisemekana ako na shimo. Na ni msichana. Sasa shimo alafu moyo una nini? Umefura. Sasa inamletea shida nini?
hakuli vizuri,
Hakuli vizuri.
hakuli vizuri, alafu anasababisha damu ya ndani kwa mapafu ya
Akipumua haraka haraka. Okay. Nani anakumbuka yule binti tulimwombea alikuwa na ugonjwa wa moyo? Alikuwa na ugonjwa wa moyo, akawa aende India kudungwa mshipa kutoka hapa kwa kisigino uende mpaka mrija wa damu. Nani anamkumbuka? Alikuwa anasoma, mnamkumbuka? Alikuwa aende India atumie 900,000. Adungwe mshipa, adungwe chuma, sio pipe kutoka kwa mguu iende na mshipa wa damu mpaka kwa moyo, ndio izibe ile shimo kwa moyo. Tukaomba, shimo likazibika, hakuenda India. Sasa hivi tunavyosema yuko university anasoma, na alikuwa yuko wakati wako anafanya KCPE, sio KCPE, sio nini, kwa anaanguka akienda shule. Kuna mama alikuwa na shimo kwa moyo, niliambia tu arambe mchanga, nikasema huo mchanga nimeuombea, akiuramba ukiingia uende uzibe lile shimo. Sasa hii yuko healthy, shimo limezibika. Sasa Mungu uliyeponya hao wengine, huyu ni mtoto hana hatia, naomba ukazibe hili shimo na moyo wake upungue katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakuna jambo lisilowezekana. I speak the mercies of God kwa hii familia na hata huyu mtoto. Katika jina la Yesu Kristo natangaza shimo la moyo lizibike na moyo wake uwe mzima. Moyo wake uwe mzima kuanzia majira haya. Damu ya Yesu Kristo itakase huo moyo na uponye huo moyo. Uponye huo moyo. Damu ya Yesu itakase huo moyo na uponye huo moyo. In the name of Jesus. Shimo hilo lizibike. I command shimo hilo lizibike. Apone. Sahihi. Sahihi mtoto apone. Sahihi nimeamrisha hilo shimo lizibike. Na nimeamrisha uvimbe huo katika moyo upotee kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
No, Master.
In Jesus.
Thank you, Father.
She is free. Nataka uangalie nini angeweza kufanya. Ni nini angeweza kufanya huyo mtoto?
Walisema hata siku hata final surgery atatokea.
Hata tembea. Oh, sasa nimekanusha hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ampatie uwezo atembee nawe afya, afya yake irudi. In the name of Jesus. Nisaidie na maji. Baba, nimeombea maji yasiwe maji ya kawaida. Anapokunywa mtoto viungo vyake viwe na nguvu, hilo shimo lizibike. Maji huzunguka katika viungo vyote katika mwili. Naomba yanapokuwa yakizunguka akiwa amekunywa, yaende kwa hilo shimo na yazidi, yageuke kuwa nyama. Yakifika kwa hilo shimo na yazibe hilo shimo na mishipa inyooshwe, na afya ianze kuwa katika miguu na mishipa, na aanze kutembea, akule. Hata Jumapili atakuja hapa na hizo documents zote na atashuhudia kwamba mtoto hakusumbua tena. In the name of Jesus, peace be with you. No death in this family. You spirit of death ulioinda hii familia, out! Mwache, mwache mauti, mauti, mauti kwa mtoto, mauti kwa hii jamii. You spirit of death, come out! Out! Mwache huyo mtoto. You demon of death, Holy Ghost fire, spirit ya kuzimu, roho ya baharini, roho ya Illuminati na Freemason, come out! I say out in the name of Jesus. Mwache, mwache huyo mwanadamu, mwache awe huru, mwache, achilia huyo mtoto. Hautamuua, hautamtoa kafara wewe shetani. In the name of Jesus, nimevunja hayo maagano kwa huyu mama na hata kwa huyu mtoto. I speak the blood of Jesus. Life, the breath of life in Jesus name. Akiamka tamwelezea na mnyeshe mtoto.